Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa sababu eti sisi ni wapinzani basi tunapingana na kila jambo. Hapana. Hili tumeliona swala msingi, na ndio maana tumeamua kwamba ngoja tuje na sisi tushiriki kwenye maadhimisho ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu uwepo wake au kupita kwake ndio uwepo wetu sisi. Na kama una kumbukumbu nzuri, ndiye mwenyewe pia aliyeanzisha vyama vingi. Kwa hiyo sisi kumkumbuka Mwalimu tunamkumbuka pia hata kuanzishwa kwetu, kwa sababu Mwalimu alisema watu tume ya Jaji Nyalali ilipita ikaja na mapendekezo. 80% ya Watanzania wanasema hapana, tunataka kuendelea na mfumo wa chama kimoja. Lakini 20% inasema tunataka vyama vingi. Lakini Mwalimu kwa kutumia hekima na busara ya mtazamo wake, sio ndani tu na duniani kwa ujumla, na mtazamo wa kuona mbele, akasema hapana, wale wachache this time tunawapa ndio. Kwa hiyo akachukua ile 20% akaifanya kwamba ndiyo sasa iwe ndiyo sehemu ya maamuzi ya taifa. Hiyo ni busara ya ajabu sana ambayo haijawahi kutokea, na tunamuenzi Mwalimu kwa sababu busara hiyo ndiyo inayotuongoza mpaka sasa hivi hapa tulipo. Uwepo wa vyama vingi, na naamini viongozi wote wa vyama vya siasa wanatakiwa wakae kwenye majukwaa wamsifu na kumtukuza Mwalimu kwa kazi njema aliyofanya, kwa sababu naamini kabisa kwamba kutokuwepo kwake angekuwa na maamuzi tu kwamba sasa 80% tuiheshimu, bado ungekuta Tanzania ni nchi ya chama kimoja. Lakini Mwalimu akatumia hekima na busara akasema hapana, dunia imeshabadilika, hatuwezi kwenda na mfumo huu. Dunia sasa hivi inataka mfumo wa vyama vingi. Tanzania sio sawa na kisiwa. Kwa hiyo sisi kama ADC tuna kila sababu ya kumsifu Mwalimu na kuadhimisha miaka 24 ya kifo cha Mwalimu na miaka 102 ya uhai au ya birthday ya Mwalimu Nyerere kwa mwaka huu. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa, na tunawaomba na vyama vingine washiriki kwenye hili jambo kwa sababu ni jambo jema kwa taifa letu.
Wanawake, nanyi mnalo la kusema. Miaka 24 bila baba wa taifa, nini mnakikumbuka kama wanawake hasa wa chama cha ADC ambacho kimsingi mnasema hiki kiliasisiwa na baba wa taifa, pengine kama sikukifanya yeye wanawake tusingekuwa hapa kwenye ulingo wa siasa?
Okay. Kwanza nashukuru sana kwa kuhudhuria hapa Mwananchi. Kwa kweli sisi kama wanawake wa ADC kitu kikubwa ambacho kimetufanya tufike hapa na kujiona kama na sisi sasa hivi tuna nguvu na uwezo kama wanawake, kwanza ni amani. Amani ni jambo kubwa sana ambalo Mwalimu Nyerere aliliweka mbele sana na kutuweka kwanza Watanzania wote kuja kuzungumza lugha hii moja ya Kiswahili. Hili jambo kwa kweli tunamtakia Mwalimu Nyerere huko aliko, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kutokana na makubwa aliyotufanyia sisi Watanzania. Kwa sababu leo Mtanzania ukitoka nje ya Tanzania ukisafiri, huwezi kujitambulisha kama ujitambulishe kwa kabila yako isipokuwa kwa Mtanzania. Na lugha tunayoongea ni Kiswahili tunapokutana huko nje. Kwa kweli naweza kusema kama Mwalimu Nyerere ni kiongozi wa pekee. Ameweza kutuunganisha Watanzania kuwa kitu hichi kimoja. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunajiamini sasa hivi na kuona kama mabadiliko yaliyotokezea yote yametoka kutoka na Mwalimu Nyerere. Mpaka leo tumeweza kupata kiongozi mwanamke mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampongeza Mwalimu Nyerere kwa siasa safi na kutujali sisi Watanzania.
Lakini mara zote imekuwa ikitokea si ajabu kwa chama kama ADC kujitokeza hadharani kumpongeza pengine mwasisi wa taifa na kushiriki kwenye hafla hizi ambazo kimsingi zinahusiana na baba wa taifa, lakini na hafla nyingine. Kwa namna moja ama nyingine amekuwa ikitolewa, zimekuwa zikitoka kauli zinazohusiana na kwamba pengine ADC inaungana au inaunga mkono jitihada za serikali. Uhalisia ni upi kwenye hilo?
Kwa kweli uhalisia ni kuwa kama alivyosema naibu, kama kuwa mpinzani basi sio kila kitu ambacho ni cha heri kinafanyika kizuri basi tupinge. Ndio maana wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Huwezi kupinga kila kitu ambacho ni kizuri basi ukasema ni kibaya. Hapana, tunaangalia na mwendo tunaokwenda nao. Pale penye kosa tutasema. Unaona, lakini mpaka sasa hivi tunavyokwenda tunaelekea katika uongozi bora na hali ya nchi ni nzuri, kwa usalama. Kwa hiyo lazima tupongeze.
Ni Innocent Siriwa huyo, naibu katibu mkuu wa chama cha ADC Bara. Kadhalika tuko na Farida Kongoi. Farida Kongoi yeye ni naibu katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake wa chama cha ADC Taifa. Mimi naitwa Juma Isihaka niliyekuwa na kuongozea mahojiano haya maalum kabisa na viongozi hao wa kisiasa kutoka hapa nchini Tanzania. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.